Kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza mchezo salama, lakini ni mchezo wetu wa pili kupoteza. Kikweli tumekuwa na maumivu makubwa sana kwenye moyo wetu. Kikubwa nishukuru kwamba tumecheza mchezo tumemaliza salama, na wenzetu JKT wameweza kutumia makosa yetu na wameweza kupata nafasi mbili ambazo tumefanya makosa wameweza kuzitumia. Tutarudi kwenye uwanja mazoezi, tutaenda kufanyia kazi katika haya makosa ambayo tumeyafanya, lakini pia ligi sio kwamba ndio imemalizika leo. Ukiangalia pointi zilizokuwepo, ukishinda tu mechi moja umesogea juu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaangalia focus yetu kwenye michezo ambayo inakuja mbele yetu kwa sasa hivi.
Coach, wakati mkijitafuta kusawazisha goli ikatokea kadi nyekundu, inawezekana iliwarudisha nyuma kwenye mlima ambao mlikuwa mnaupanda.
Kiukweli hata kwenye familia yako kuna nguzo ambayo unaitegemea, alafu ile nguzo ikuondoke ghafla. Lazima kiukweli hatukuwa kama tulivyokuwa mwanzo. Kiukweli kadi nyekundu ilitugharimu, lakini hatuna jinsi, tukarudi tukapambana hivyo hivyo, tumepoteza mchezo. Basi kikubwa ni kuangalia tu mbele tunakokwenda, na hii hali lazima zoezi hilo wakue, na mimi naamini kwamba sio shida ya uzoefu. Shida ukiangalia magoli tuliofunga ni makosa ambayo tumeyafanya. Ukiangalia mtu aliyofanya kosa, hata nyinyi mmeona ni mtu ambaye mzoefu. Si mtu mzoefu kabisa kafanya kosa. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo kwenye mpira, makosa yapo kwenye mpira. Sio kwa ajili ya vijana eti wanafanya makosa. Vijana sisi kama walimu tunatakiwa wakue, wacheze mpira. Uwezo wao ndio wanatakiwa ucheze mpira. Kwanza nimpongeze mwalimu wa JKT kwa kuliona hili kwamba alipushi sana timu yake waje juu, kutuharibia mbinu zetu za kucheza kutokea chini kwenda juu. Waliona hicho kitu kwamba tukiwacha KMC wacheze kutoka nyuma itatugharimu, lakini kikubwa mwalimu ameona na amesukuma sana timu juu. Lakini kiukweli kwenye plan zetu ambazo tumetegemea, kiukweli siwezi kusema 100% tulipatia. Kama 7% hivi kidogo tulistruggle kwa kweli. Lazima niwe mkweli kwa hilo, tulistruggle. Hatukuweza kutoka kwa umakini, lakini kikubwa kwamba mwalimu ameona tatizo liko wapi, nadhani ataenda kulifanyia kazi. Asante. Asante.